Jambo ndugu msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji James Mbugua kutoka katika kanisa la Fountain Gate Nairobi, na niko na furaha kukuletea ujumbe wenye mada nguvu katika kushukuru Mungu. Mara nyingi, mpendwa msikilizaji, tunatazama mambo ambayo Mungu hajatutimizia na tunasahau mengi ambayo ametenda. Leo hii ningependa kukufunza kuhusu nguvu iliyoko katika kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada nguvu katika kushukuru Mungu. Andiko letu kuu ni kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 mpaka 18, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa Praise Team, wimbo Bwana Nimerudi.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, we Bwana, sema tena, Bwana, Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana Yesu, Mwokozi ya Yesu, wengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi ya Yesu, mengine sijui, we Bwana. Haleluya, twende wote.
Baada ya kusikiliza wimbo huu, hebu tusome andiko letu toka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Shukurani kwa kila jambo. Biblia imesema kwamba tunafaa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Haikusema sababu ya kila jambo, imesema katika kila jambo. Ukweli ni kwamba kuna mambo tunapitia na si mazuri, si matamu, haipendezi, na hatuna haja tushukuru Mungu kwa sababu ya jambo hilo ambalo halitufurahishi, lakini katika jambo hilo tunafaa kumshukuru Mungu wetu. Kutoa shukurani ni amri ya Mungu na wala sio pendekezo. Ametuamuru tumshukuru. Kwa hiyo hatutafanya hiyo ni kwa sababu tunapenda, bali ni kwa sababu tunampenda yeye na tunamtii yeye. Mungu ametuamuru kwa sababu kutoa shukurani si kawaida kwetu. Sio kawaida yetu kila wakati, kila mahali tunasema ni asante. Wengi wetu hata tunapofanyiwa mambo makubwa na Mungu tunasahau kumshukuru. Ndio maana ametoa amri. Tumeamuriwa kumshukuru kwa maana Mungu anajua sio kawaida yetu, hasa baada ya mwanadamu kuanguka kwenye dhambi. Kutoshukuru ni dhihirisho la utu wa kale sababu ya dhambi. Mwanadamu alipoanguka pale kwenye bustani ya Edeni, akawa hana ile asili ya kiungu, basi akawa sio mtu mwenye shukurani. Na kutoshukuru ni dhihirisho ya huo utu wa kale. Kutoshukuru pia ni ishara ya siku za mwisho. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 2 ya kwamba ishara za siku za mwisho, mojawapo wa ishara za siku za mwisho itakuwa ya kwamba watu wengi watakuwa hawana shukurani. Na hizo ndizo siku tunazoishi leo. Utakutana na watu wengi sana waliotendewa makuu, walioponywa na Mungu akawatwalia neema kwa njia tofauti. Lakini kusikia watu wakifungua vinywa vyao na kusema asante kwa Mungu inakuwa ni ngumu sana. Kile watu wamezoea sana ni kuomba, ni kuitisha, ni kusema niongezee.
bila shukurani. Lakini somo letu la leo, ningependa tujue kwamba kuna nguvu ambazo zinapatikana, kuna wokovu, kuna neema ambayo inapatikana tu ni kwa sababu ya kujitolea kuwa na shukurani kwa Mungu wetu. Bible imesema ya kwamba tumshukuru kwa kila jambo, na tena imesema kwamba kwa sababu hii ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo. Shukrani ni dhihirisho la uhai mpya tulio nao ndani ya Kristo. Inambidi mwanadamu kuwa ndani ya Kristo kwa njia ile ya kuzaliwa tena, ili kupata asili mpya ya kiungu na kumjua Mungu na ufunuo kwa njia hiyo, ili kuweza kuwa na shukurani, ili mto wa shukurani uanze kutiririka ndani ya mioyo yetu. Inatubidi tupate ule uhai na maisha mapya ndani ya Kristo. Ni kwa sababu shukurani ni mojawapo ya mienendo ya walio ndani ya ufalme wa Mungu. Shukurani ni mwenendo wa muhimu katika ufalme wa Mungu. Walio ndani ya ufalme wa Mungu wamepata haki ya Mungu kwa kuamini, wamepata amani ya Mungu katika maisha yao, na wamepata furaha ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ya maisha mapya ndani ya Kristo. Basi unajikuta kwamba inakuwa ni kawaida katika maisha basi kuwa na shukurani, ni kwa sababu unakumbuka yale Mungu amekufanyia, na si kwa sababu ulilipa chochote ama ulifanya lolote lile, bali tulimwamini. Shukurani ni dhihirisho la uwana ama kuzaliwa tena katika Kristo. Mtu yoyote awaye ambaye ameokoka, amezaliwa tena, amefanya kuwa kiumbe kipya, basi pale pale unakuta kwamba mto wa shukurani unaanza kutiririka tangu siku ya kusamehewa dhambi, siku ya kuokoka na kuanza kutembea na Mungu na kujuana naye. Sifa na shukurani zinajaa kwenye vinywa vyetu. Ni kwa sababu tunaelewa Mungu alitutoa mahali ambapo tulikuwa tuna msaada toka mahali kwingine, tulikuwa tumefungwa katika dhambi zetu na mauti, lakini yeye akanyosha mkono wake na kutuokoa. Basi wapendwa, ningependa tujue ya kwamba Mungu wetu ambaye amejitoa kutubariki kwa njia tofauti, anatazamia, anangojea aone ya kwamba tutamshukuru, si kwa sababu ya kila kitu, lakini katika kila kitu. Tumshukuru tukiwa ndani ya mazuri, tumshukuru tukiwa ndani ya machungu, kwa sababu ni mapenzi yake kama baba. Ni kama tu vile wazazi, tunajua kwamba tumejitolea kuwabariki, kuwatunza watoto wetu, na mara nyingi unapowafanyia mambo mazuri, labda umenunulia school uniform, au umewalipia school fees, umewapea pesa ya kwenda likizoni, mara nyingi huwa tunangojea kuona kama watoto watasema asante, na mara nyingi hawasemi, kwa maana wanaona kama ni right yao. Si ni baba, si ni baba, si ni dadi, si ni mami, si hata nilikuwa nategemea atatoa hata zaidi ya hii. Na mara nyingi panakosekana ile shukurani. Lakini njia moja ya kuencourage mzazi aendelee kukufanyia, njia moja ya kumtia mzazi nguvu katika kuendelea kutenda mazuri ni kujitolea kuwa tunarudisha shukurani kwao. Basi wapendwa, ningependa tuombe tunapotamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunainua mikono na sauti zetu asubuhi ya leo tukitoa shukurani kwako kwa sababu ya uaminifu na fadhili zako. Umekuwa mwema na mwingi wa rehema katika maisha yetu, na ndiyo maana umetupenda, umetusamehea dhambi zetu na umetupa wokovu wako kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea shukurani zetu kwa yale yote umetutendea. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Live to sing music.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yeah, asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Yeah, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Yeah, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Yeah, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Jehova. Kongoi Jehova. Yeah, kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Yeah, kongoi mising Jehova nya. Kongoi Jehova. Kongoi mising Jehova nya. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Yeah, kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi mising Jehova nya. Kongoi Jehova. Kongoi mising Jehova nya. Kongoi Jehova. Mbuya Nyasaye.
Basi msikilizaji wangu, huyo ni mwimbaji Jose na wimbo Asante Yesu ambao umetuelekeza kumrudishia shukrani Mwenyezi Mungu kila wakati na kwa kila jambo. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Jude Mong'ori, mimi ni mchungaji James Mbugua kutoka kanisa la Fountain Gate hapa jijini Nairobi. Mungu akubariki na akupe moyo wenye shukrani wiki hii, msikilizaji wangu. Amen.